Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina ujumbe kwa mtu mmoja. Nina ujumbe kwa mama mmoja ambaye Bwana amenionyesha, Bwana amenileta kwako. Mama mmoja hivi yuko Dar es Salaam, Mpemba Mswahili. Bwana ananionyesha na ni Muislamu, sawa, lakini Bwana ananionyesha kuna mahali unatakiwa utengeneze. Amen. Mungu anakutaka, anasema hivi, wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii ukatubu. Amen. Nimejaribu kutafuta mawasiliano kama nitayapata, lakini bado imekuwa ni ngumu. Basi ujumbe inabidi niutoe, maana inaweza ikasaidia ujumbe ukawahi kufika kabla sijapata mawasiliano au kabla sijaja kukufikia. Amen. Kwa sababu niko mbali kufikia mpaka nje nikufikie, sijui Mungu amepanga nini hapa katikati. Ndio maana inabidi nikupe ujumbe mapema. Ni mama Rama, Mama Rama, naitwa Mama Rama, Mama Rama huko Dar es Salaam Bombom. Sawa. Mungu anaonyesha kwa mambo yako ya ndani, mambo yako ya ndani, huna tatizo lolote, huna shida yoyote kwenye mambo yako ya ndani, kwenye maisha yako ya ndani zaidi, isipokuwa tu nje, maisha yako ya nje ndio bado hujatengeneza sawa sawa. Yaani kutukija kimwili kibinadamu hauko sahihi. Kwa hiyo hapo unatakiwa utengeneze na Mungu, utengeneze na Mungu, vinginevyo kuzimu inafanyaje? Inakusubiri. Kwa hiyo Mungu anasema wote anawapenda anawarudia na kuwakemea, uwe inabidi ukatubu. Mtu ni Muislamu, mama ni Muislamu, naona ni Muislamu, lakini Bwana anakuhitaji. Yesu anakuhitaji utengeneze na yeye, ukae na Yesu. Amen. Ukae na Yesu, uokoke na utubu. Hii maana yake Yesu anakuhitaji, anakuhitaji. Kuna mahali hujatengeneza bado ya kupasa utengeneze ili usije ukapotea, au ukasema hakuna aliyeniambia, hakuna aliyenishauri, hakuna aliyesema kwamba Yesu ni mzuri, mimi nikaamini dini yangu tu, sasa kumbe nimeishia huku. Tunakueleza huu ujumbe ninautoa. Nikipata muda, kwa sababu hata mawasiliano ni ya shida, nitakapopata nafasi lazima nikuone. Amen. Lazima nikuone. Najua ni vigumu kuingia kanisani, vigumu kuingia kanisani, lakini Bwana anakutaka, Bwana anakuita. Yesu hataki upotee. Nami kwa ujasiri na nguvu nimekaa mahali hapa kukuambia, kukupa ujumbe huu. Uwe na bidii ukatubu, uokoke, umrudie Mungu. Na mambo ya kuwaza, ndugu zangu watanizikaje, ndugu zangu watanitenga. Yesu anasema mtu ambaye anampenda baba kuliko mimi, mtoto kuliko mimi, huyo anistahili. Anasema sikuja amani kwetu, sikuja duniani kuleta amani, bali upanga. Kumfitisha mama na mjomba, mtu na shangazi yake. Yesu alishasema kwenye Biblia, Biblia imeshaandikwa.
Unapoacha dini yako kwenda kwenye dini nyingine, lazima utakuwa na vita. Lazima utakosana na ndugu, utakosana na watoto, utakosana na wajomba. Yesu ameshazungumza hapa. Sema kama utaogopa kukosana nao, utaogopa kugombana nao, utaogopa kuachana nao, utaogopa watakutenga, sema wewe haumstahili. Haumstahili. Sasa omba kwa bidii na kutubu. Usipofanya hivyo, ukija kumtafuta baadaye umeshachelewa, hautamuona. Amen. Asante sana na Mungu akubariki. Uwe na siku njema. Amina.